27, 27, 29 ni safha. Wayaqulu fil adadi 43 safha 17. Akasema pia maneno yake yanukuliwa katika gazeti hilo la Sunna, gazeti nambari 43 safha ya 17, anasema ya lil ajab, ya lil ajab min tanaqudati dawlati Fahad wa ashiqai, maajabu yaliyoje ya mgongano wa dola ya Fahadi na ndugu zake. Yaftakhiruna biirsali duati ila jamii buldani alalam, wanajifahari kwamba wao wanatuma maduati walinganizi katika nchi zote za ulimwengu. Wajifahari kwamba nchi ya Saudia inatuma maduati, inasomesha bure, watu wanakwenda kusoma bure, wanarudi, wanafanya dawa, inawapa posho wale ambao wanaokwenda kulingania huko. Wajifahari kwa hili, maajabu yaliyoje. Wayadfa'una lahum almukafaa, na wanawapa mukafa, yani posho. Wayamnauna ad-du'ata li ahrari almutatawwi'ina fi baladihim, kisha wanawazuia maduati walinganizi wanaojitolea bila posho, fi baladihim, katika nchi yao. Haikusudia akina nani? Salman al-Auda, Safar al-Hawali na wengineo katika walinganizi wa kiikhwani na kisururi katika zama hizo. Yamnaunahum hatta min raf'i sautihim bid'awati ila Allah, wanawazuia hata kuinua sauti zao kulingania watu kwa Allah, dakhila buyutihim, ndani ya nyumba zao wanazoishi. Tara madha abqa haulai dhalama, hivi unaona amebakisha nini hawa madhalim? Akusudia yani khadim al-haramain wa ikhwanihi wafaqahumullah, akusudia wale watawala wanaotawala nchi ya Saudia. Anasema wamebakiza nini kwa Gaddafi na Asad na Saddam na wale generalati al-Jazair, akiwataja hawa watawala ambao kwa wakati ule walikuwa wakiwa na makosa, baadhi yao ni mashia. Kwa mfano huyu Asad ni Shia Alawiya ambaye ni kafir, anawafananisha na watawala ambao wanaotawala katika Daulatu Tauhid wa Sunna. Na Generalati Aljazairi ni wale majenerali wakubwa katika nchi ya Jazair ambao kwa zama zile ndio waliokuwa wakitawala, wakiongoza. Ilikuwa nchi ambayo inatawaliwa kijeshi. Thumma qala wasururiyuna wal ikhwanul muslimun salaku fi zamanina naw'an min anwa'i taqiyya. Akasema na hawa masururi na ikhwanul muslimin wamefuata katika zama zetu aina katika aina za taqiya. Faqad salaku maslaka alkitimani fi dhahiri duna alwaqi', walifuata katika zama zetu njia ya kuficha mambo yao katika dhahiri, kinyume na uhalisia ulivyo. Wanakuonyesha dhahir kinyume na jinsi yeye anavyoitakidi. Fala taghtaru bitawaqqufihim an tarwiji as-sarih liutruhatihim ath-thawriyya allati kanu yujahiruna biha. Anasema nyinyi shabab msidanganyike, la taghtaru, msidanganyike, bitawakufihim an tarwiji sarihi, kule kusimama kwao kuto kutangaza wazi, liutruhatihim ath-thawriyya, yale mambo yao ya mapinduzi, yale maneno ambayo yalikuwa yanaashiria mapinduzi. Unaweza kaona kwamba Sururia sasa hivi wako pamoja na Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika huo mlango, na hasa sasa hivi nchi zote zimeamka, nchi zote zinawatafuta wako wapi. Kwa mfano Khaliji, baada ya Hayat Kibari Ulama na Lajnatu Daima kutoa fatwa ya kwamba Sururia na Ikhwanul Muslimina ni kikundi cha kigaidi, tayari wakaanza kutafutwa ndani ya zile nchi.
Na baadhi wakakamatwa na kufungwa, wale ambao waliokuwa tayari wameshadhihirika, tayari kuna takriri zikionyesha kwamba wakishirikiana na nchi za kimagharibi wa kupokea pesa kwa ajili ya kuja kuzigawa kwa vijana ili waweze kuwashawishi, walikamatwa na wamefungwa, mpaka sasa wapo ndani. Sasa hivi wamejificha, wamekaa chini ya kapeti la Ahlus Sunnati wal Jamaa. Anasema msidanganyike na hili jambo la kusimama kwao, kuto kuendelea kusimama kwao kuendelea na jambo la kueneza yale maneno yao yanayoashiria mapinduzi, allati kanu yujahiruna biha, ambao walikuwa wakidhihirisha hapo nyuma. Wala tasifuhum bil khalaya naima, wala msiwape sifa kwamba ni kidude kilicholala, kwamba ni chombo kilicholala au mnyama uliolala, msiwape sifa hiyo. Anasema khalaya naima ni kikundi fulani cha kisiri kilichojipanga kwa nidhamu maalumu, au ni watu fulani ambao wanafuata chombo fulani cha kiusalama. Sawa, inapatikana neno hili katika masala ya istikhbarati, usalama wa ndani, kuchunguza mambo ya nje ili yasiingie madhara kudhuru nchi fulani au kudhuru jengo fulani au taasisi fulani. Msidhani kwamba watu hawa wamekaa wamejificha, hawatofanya kazi yao kama jinsi ambavyo inavyotakikana. Fa inna ahlal bid'ah la yanamun, hakika watu wa bid'a siku zote hawalali, wako macho katika bid'a yao. Bali ya'maluna fil khafai, bali wanafanya kwa kificho. Wayaslukuna taraiqa yantahijunaha hala dha'fihim litahqiqi ma'aribihim minha, bali wanafuata njia ambazo huzifuata na kuzitumia wakati wanapokuwa madhaifu, wanapokuwa dhuafa, ili kuhakikisha yale malengo yao wanayapata. Awalan, hirsuhum ala almuhafadhati ala jamahiriyatihim allati banawha ibana tamakkunihim abra tarwiji afrakhihim lirumuzi alharakiyin. Jambo la kwanza katika mambo yao hupupia juu ya kuhifadhi lile genge lao, jamahiriyatihim. Wakishatengeneza labda wana watu 20 au 30 au 40 au wana makundi tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, mara nyingi sana hupupia kwamba wale watu wasipotei, lile kundi na lile genge na ile jumhuri ambao walioijenga mpaka kufikia kumakinika katika sura hiyo isipotei. Abra tarwija faraghihim, katika ile njia ya kueneza vile vifaranga vyao, lirumuzi alharakiyin, katika kwa wale viongozi wa haraka, kwamba mara nyingi maikhwani wanapokuwa wanawapata watu, mathalan unaweza ukatuma wewe katika mkoa fulani, nenda sehemu fulani kafanya kazi fulani, kutoka chuoni wewe unaenda wapi? Sehemu fulani, mchaguliwa sehemu fulani, nenda kule. Ukienda kule, fika pale, anzisha kitu fulani, anzisha kikao fulani. Ukianzisha atapata vijana ambao masakini wamekuja kusoma yale ambayo waliopangiwa kuja kuyasoma, lakini katika wakati fulani wakiwa wanasoma dini wanaingiziwa hizi afkari. Kwa wana hirs katika hilo jambo, litengeneza, kuandaa mazingira, wasiache wale watu fikra zile. Au mimman la yurafu lahu ta'anun fihim, kama si hawa rumuzi alharakiyin kutumika kwenda kuwafundisha watu kule shuleni, la, huwa kuna maduati ambao ni maduati ambao wako kimya, wao wana wafuasi wengi katika jamaa za watu wa kawaida. Najua hapa Unguja wapo sasa, kama mtu watu wapenda sana kumsikiliza, ima ule mtiririko wa mawaidha yake, ima muamala wake na watu, au kaifia ya jur'a katika maongezi yake, au ni mtu ambaye mashallah ana visa ambavyo vinavutia vutia. Wanatumika watu aina hiyo kwa sharti tu La yu'rafu fihim ta'anun, la yu'rafu lahu ta'an fihim, kwamba mtu huyo hafahamiki kwamba kuna mtu amemgusa, kuna mtu kamkosoa, kuna mtu kamsema. Watoto wanamkubali, watoto wanamsikia. Fi wasaili tawasul, katika njia za kufikia, fi wasaili tawasul wa baramijha, katika vile vyombo vya mawasiliano, vyombo vya habari na barnamiji zake. Kuna kipindi cha kidini anadhihiri mara nyingi sana mtu fulani, huyu anaangaliwa na television ambao watu wengi wanasikia, na mara nyingi television anaangaliwa nyumbani, watu ambao maskini hawanachukua kile ambacho wanachokiona, kwa wanapenyeza fikra kule, kisha yule bwana anakuwa anaelezea baadhi ya mambo fulani, kisha anaingiza moja katika manhaji zao. Kwa hiyo yastamiluna wasailu tawasul wa baramijaha, na zile barnamiji zake. Hasa falmushahadu fiha, wazi, kitu ambacho kimeshuhudiwa ndani yake, ndani ya kitu ya tendo hilo au tukio hilo, kathratu nashri mawaidhi alqaum, wanachukua wananyonya, kisha wanakata vile vipande, kisha yanatumwa katika makundi ya WhatsApp, natumwa katika na Instagram, natumwa katika Facebook. Zile sauti zinaenea. Falmushahadu fiha, kile kilichoshuhudiwa katika ile wasailu tawasul, kile chombo cha habari, mtandao wa kijamii, kinatumwa, kinaenezwa. Wa mudakhala, anasema wa mudakhalatihim wa kalimatihim almusawwara fil munasabati wal ihtifalat, kadhalika ile midakhala yao, maneno yao ambayo yamechukuliwa video katika minasaba fulani fulani, katika hafla fulani fulani, wakishaweka wakishahifadhi. Watarwiju lidauratihim, kadhalika pia zile semina zao wanazieneza, allati yusharikuna fiha, ambazo wanashiriki. Kwa wale watu ambao ni walinganizi, zinachukuliwa sauti zao zinaenezwa. Kadhalika pia zile daura zao zinaenezwa, makati ambazo zimechukuliwa kutoka kwenye video, kwenye television tofauti tofauti, zinachukuliwa zinaenezwa. La shaka kwamba jambo lao litakuwa ni lenye kuenea. Huu ni mkakati wa maikhwanul muslimina wanaoufanya sabaha masaa, asubuhi na jioni, mpaka kufikia adhana. Naam. Kwa hiyo katika tulikuwa tukieleza kwamba Ikhwanul Muslimin katika hali ya udhaifu, katika hali ambayo anaona mambo yamekuwa magumu, hutumia jambo hili, sawa, kuwatumia maduati ambao hawajaguswa, maduati ambao wanapendwa na watu wengi, watu ambao wakisema hata akija mtu akikosoa sema sasa huyu unamkosoa ana shida gani? Ha? Wanapitisha maneno yao katika ulimi, katika ndimi za wale watu, ili yale maneno yaweze kuwafikia watu wengi na yaweze kuwaathiri. Tumeelewana? Anasema liyuhimu man la ya'rif haqiqatahum annahum ba'iduna an kulli manhajin munharif, ili wawadanganye, wawape maarifa yasiyokuwa sahihi, uelewa usiokuwa sahihi kwamba wao maikhwani wako mbali kabisa na kila manhaji munharif. Walidhalik ilipoingia manhaji ya ikhwan haikuchukua watu wote, lakini kidogo kidogo imekusanya mpaka wale watu ambao asili yao hawakuwa maikhwan. Kwa njia hizi kila walivyokuwa wakibanwa wanatoka katika huo mlango. Unakuta mtu ambaye alikuwa na mambo yake mengine kabisa, huenda labda ni mtu katika dawa yake anatafuta izza ya nafsi yake, au katika dawa yake ajui tu manhaj sahihi ni ipi, yupo katika usufi analingania usufi wake, au katika dawa yake ni mtu mwingine kabisa anapenda tu apate followers wengi wamsikilize, kuleta visa mbalimbali. Tukajikuta watu wale wanatetea manhaju al-ikhwan ima kwa kujua au kwa kuto kujua, kwa sababu hawa rumuz al-ikhwaniyin wameshamuingiza katika manhaji yao bila yeye kujijua au kwa kujijua. Katika nchi kama Saudi Arabia, wale maikhwani ndani ya nchi ile hawezi kusema sehemu, hawezi kudhihirisha Manhaji yao wazi, walichukua njia ya kueneza sauti. Wakati wa kina Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, ndio masheikh wakubwa wenye kusikika, wanatakiwa watu wakusanyike, mamalaini ya watu wawasikilize. Sisi tunamsikiliza Ibn Baz sasa hivi haumpiti Sheikh Ibn Uthaymeen, hawa mashekhe, kwa sababu ile saha ilikuwa imeenea watu hawa, watu walikuwa hawaendi katika durusi zao, wakienda katika durusi za kina Safar Hawali, kina Salman Auda na wengineo. Ikiwa kuna muhadhara Safar Hawali, watu wanajaa, kaa hata iwe kama uwanja wa mpira, watu watajaa, na kila mmoja anasikiliza pa anasikia raha. Ukienda kwenye darasa ya Sheikh Ibn Baz, watu 15, watu 20, watu watatu, watu wanne, watu watano. Bali kwa takriri za baadhi ya walimu mashekhe waliotusomesha walisoma kwa Sheikh Ibn Baz, anasema baadhi walikuwa wanahudhuria kwa Sheikh Ibn Baz watu wawili, mimi na fulani na fulani, wama ila dhalik, kwa sababu ya mbinu hizi. Ukakuta sauti za kina Muhammad Arifi, Salman Auda, Aidh al-Qarni, Safar Hawali, Tariq Suwaidani katika zama hizi zimekuwa ni sauti ndio zenye kupendwa, ndio zenye kusikilizwa na shababu, ambapo mle hakuna chochote zaidi ya visa ambavyo anaanza mwanzo mpaka mwisho, mshasahau ilipoanzia. Allahu almusta'an.